Mabibi na mabwana, jambo. Tunawashukuru kwa kuwa tunajua mko wengi kutufata kwa saa hizi, hatujui ni saa gani kwako, lakini tunakushukuru sana kwa kuwa leo tena tunakuja ndani ya emission Analyse de Simon Kazungu. Kwa siku ya leo tunataka tuzungumzie ni hali ya kiutu ambayo iko mu province ya Nord Kivu. Ninataka kuanzia pale Beni. Kuna video moya imepita hii juma, na hii video ukiona hata journaliste, sijui kama iko journaliste ama mwenye alikuwa anafanya interview kwa wale watu, alikuwa anatoa machozi, analia kabisa. Ni wamama na watoto na watu ambao wamechukua makao yao kukuwa makaburi ya pale Kimbangu Beni. Pale Beni Kimbangu ni en face na Eglise Kimbanguiste, masomo ya Kimbangu ya zamani. Ukiendea kwa kanisa ya mzee Kiota pale Beni, ambao ninasalimia baba yangu Kiota wa CPS, ninamsalimia pale. Njo kwenye watu ambao wanasema walikimbia vita kutoka Goma, kutoka kama wapi, wamekamata kuwa makao yao. Unaenda kuona mtu anakamata kahema, anakatia na akapiga na muti, analala juu ya kaburi. Hii hali hakuna mtu anaweza kuifurahia, ni hali mbaya sana, na tunajiuliza kama meya wa mji wa Beni anaweza kuobserve hii kitu na kuweza kuinyamazia. Hii kitu ni kitu ambayo nakera moyo. Hatuwezi kuendelea na vitu kama hii. Watu ambao wangali na respire na wabebe wanakuja wanalala juu ya makaburi za watu. Jamaa ya watu ambao wamelazwa hapa itasema nini? Na hao watu ambao wamelazwa hapa tunajua tangu zamani na mila yetu ya Kiafrika hata ya kidini, kaburi ni fazi yenyewe iko kama vile sacre, iko fazi ambayo iko ya kutisha, iko fazi ambayo ukifika mbele ya kaburi, kwa Wakatoliki utaona napiga kwa jina la Baba, kwa watu wengine dini unajiincline kusema hapa kuko watu ambao nao walikuwa kama vile mimi. Sasa kuenda kuona watu ambao wamekimbia vita wanaenda kuona ile kama vile makao, hatujue wa autorite wanawaza nini kuachilia hao watu kuweza kuishi ndani ya hii makondition. Epi na wabebe watoto wachanga wanaonekana juu ya makaburi pale, njo kwenye wanapatikana kusema wanaweza kuishi. Hii mambo maire de la ville wa Beni, wa bourgmestre, mukamate hii question à bras le corps, muweze kutoa hao watu, muwatie ndani ya makondition zenye ziko mzuri. Isitoshe, tunataka kuwa prevenir ya kwamba aide humanitaire ama msaada ya kutoka kwa wazungu, acha tuiseme hivi, imepunguka sana katika dunia. Ripoti ya semesta ya kwanza ya hii mwaka inaonesha ya kwamba kila ma ONG international imepunguza hata recruitment, pesa hakuna. Mnajua ya kwamba bwana Donald Trump, president Amerika, wakati amefika kwa kiti yake, kitu ya kwanza parmi ma decision amekata msaada ya USAID. Unajua ukifika ndani ya village zote ndani ya nchi ya Kongo, utaangalia hata Kenya, hata Uganda, katika ulimwengu wote unaweza kuona saki inaandikiwa USAID, msaada kutoka population ya Amerika. Hii msaada tangu wakati fulani imekatwa, ni kusema misaada haiko. Wa autorite ambao wanatuongoza wangitia hii kitu ndani ya ufahamu yao, kujua ya kwamba hii kukuwa na subiri ya kwamba kunakuwa catastrophe, kunakuwa problem, sie tusubiri tu watatuletea misaada, hawa watu ndio wataorganize population, watie bash. Hii mambo inapasha kustope, tunapasha kujiprendre a charge. Autorité ajui na magouvernement zote ziko na wenyewe wanajiokipe na humanitaire, waweze kukamata hii kazi yao kuweza kuifanya vizuri sana, wakijua ya kwamba misaada kutoka kwa wazungu haiko tena hizi siku, imepungua sana. Mabibi na mabwana, hii maneno enye iko Beni haiko mzuri, sheti iweze kupata suluhisho. Isitoshe, Nord Kivu yetu iko na magumu sana. Sasa pale Goma hali ya kiutu inaleta matata sana. Kuna fazi ambao wanaita Fleur de Lis pale Goma. Fleur de Lis, ukienda unavuka huko unapita njia kwa Maganga, hospitali ya Maganga, ukivuka kidogo unapanda unakuta bureau ya Fleur de Lis ambayo ilikuwa inaitwa bureau ya Assemblée Provinciale ya Nord Kivu.
Hii Fleur de Lis tunataka tuwajulishe ya kwamba iko nyumba ya mtu privé. Wakati wa rebel M23 wanakamata mji wa Goma, wamechukua Fleur de Lis, inakuwa kasho, inakuwa gereza. Pale njo biko nafungia watu. Population inaanza kutoa malalamiko. Population iko nasema ukipita tu pale unafunga pua, harufu ya mbaya iko natokea pale. Journaliste moya aliweza kufungwa mule mule mu Fleur de Lis. Wakati unasoma vyenye anaeleza juu ya gereza ya Fleur de Lis, we mwenyewe unaogopa sababu watu wako na kufia pale, na sherti tuweze kupana alerte kusema ya kwamba magumu iko pale. Fleur de Lis inakuwa kama vile chien méchant ya zamani, wale watu ambao wanajua wakati wa RCD ya Goma, sababu ce sont les mêmes méthodes, ce sont les mêmes personnes. RCD ya Goma ilikuwa na kasho yenyewe walikuwa naita chien méchant. Ukifika pale fimbo tu utakufa, watu bingi balikufaka. Na leo chien méchant imegeukia pale ku Fleur de Lis. Fleur de Lis inakuwa ukipita harufu, watu wanasema wanafariki pale na wanazikwa mule mule. Tunahitaji bale wenye biko nasema biko ba autorité ya mugini ya Goma waweze kuangalia maneno ya Fleur de Lis. Wako na sukuma watu kusema wafanye salongo kila samedi. Tunapenda samedi yenye nakuya population ya Goma, tumwambie maire de la ville tuingie kwanza mkile kilupango kile kia Fleur de Lis. C'est vrai mie siko pale Goma, lakini watu washimame waingie mkile kilupango waangalie harufu yenye iko natokea mule ni harufu ya nini, sababu wanatuambia batu biko na kufia mule mu Fleur de Lis. Salongo mule njo mwenye iende kufanyiziwa. Ninamkumbuka kijana moja, ni juu siwezi kutia foto yake hapa, lakini ninazo picha zake ndani ya telefone yake. Ni mtoto ya mtu mmoja tunafanya naye sport ambao mnajua ninaipenda tennis. Mtoto wake aliweza kukufia pale ku Fleur de Lis. Naomba tuna denonse hii maneno. Waliwachukua, walikuwa wa garçon, wanawakuta mu quartier mulikuwa mouvement, wakachukua 3 garçons wanaenda ingia muile prison ya Fleur de Lis. Huyu garçon hakusoutenir, hakusupporter torture, hakusupporter magumu yenyewe ilikuwa pale, na chakula sasa wanakula vungule, maana unakamata tu maharagi wanatokotesha na mihindi haivye mzuri, bila mafuta bila chumvi, njo chakula wanapatiaka wale watu, sababu hawapendi mtu wa nje alete chakula mule mu Fleur de Lis asiweze kuona maneno yenye iko mule. Vitabu yote yenye ilikuwa ya Assemblée provinciale ishatupiwa, wanalunguza au rebelle washalunguza hii vitu yote. Sasa pale ku Fleur de Lis sherti tujikoncentre kwanza, tuangalie ni kitu gani enye iko napita ndani ya Fleur de Lis, tufanyizie pale salongo. Pardon, maneno ya kuweza kufunga watu kiolela, na tunataka kuhitaji MONUSCO ambayo ingali pale Goma, sababu wako na kazi ya kuobserve na kuangalia, wanapitaka ndani ya magereza, waende angalia hata CICR, pardon, waende kuangalia ni nini iko mule mwa ile lupango ya Fleur de Lis, watu waambie iko kitu gani, harufu yenyewe iko natokea mule iko nini, zile kasho ziko pale ni za watu gani, walifanya nini? Situation ya kiutu yenyewe iko mule ndani ni situation mubaya sana, sherti hao watu wakuwe sauve. Ingine kitu ni video ambayo tuliona jana, mambo tu ya kiutu. Tunaenda kuona prison ya Munzenze, kumbe walikuwa washatia ndani watu bana bafungula tu na kusema baba angalie mwenye na familia yake, hao watu walifungiwa kama Bukavu, nao wanataka kukufa, wanataka kukufa na njala, wanataka kufa na njala. Na unaenda kuona biko na kamukati, inatukumbusha tena pia, inatukumbusha tena wale ambao tulionaka wakaya Rumangabo ambao biko napigania mkate, biko napigania mkate na wanataka kujikufia na njala. Hii prison ya Munzenze nayo wametuonesha video watu biko nataka kufa na njala na banasema baende wabarekipere. Hali ya kiutu inashindikana ndani ya magereza, hasa watu angalilie hali ya prison ya Fleur de Lis ambayo imekuwa gereza. Mabibi na mabwana, tunataka pia kuwapatia tangazo. Tangazo moja ni ya kwamba katika hiki kipindi chetu mkiangalia vizuri, tuna bezo ya kamera, tuna bezo ya vitu mbalimbali. Ikiwa unaweza kupata msaada fulani, unaweza kutusaidia. Tunataka kumshukuru Bwana BFA Kasenga, ni yeye unique person Mwenyewe ashatupatia hata pesa zake, tunamshukuru sana kuweza kutusaidia ndani ya production ya hizi emission ili watu waendelee kutufata. Bibi na mabwana, tunawashukuru. Munaweza kutukontakte kwa 081 274 80 94, 081 274 80 94. Swahili yetu ya Kongo ninawaza utaweza kuisikia hii contact yetu. Kama unaweza kuwa na msaada unaweza kutupatia. Ni ya kwamba depuis mie nilizaliwaka, mnaniona na miaka yangu, niko na zaidi ya miaka 50, sionaka dolare inashuka, franc inakuwa inatafutiwa sawa vile dolare. Sionaka hii kitu. Tunajua waekonomiste wako nafanya madeba, mie siko ekonomiste, lakini tunajua ya kwamba franc ilishapata valeur. Hata materitoire zote watu walikuwa nasema sema, oh, tutaona kesho, lakini franc inakuwa na valeur kupita dolari, inakuwa na valeur juu sana, haiendelee kupanda. Lakini ukikuwa tulitoka mato ya ma 2900, leo tuko ma 2000, 2100, 2200. Hii ni kitu ambacho tunasema iko kama vile muujiza, lakini tunasema iendelee vile, sababu ikirudi nyuma itakuwa inatukera moyo. Ingine kitu yenye na hii umri yangu, rebellion zenye nishaona depuis AFDL mpaka leo, unapitia AFDL, RCD, unapitia Masen DP M23 1, M23 2, siaonaka jeshi atoke kubale ba rebelle akuje kujeshi ya FARDC. Lakini hii nayo inaanza tendeka sasa. Leo tuko naenda kuona watu 10 walitoka kuwa M23 wamerudia ku FARDC hivi na hivi. Hii kitu nayo iko costa mbili yenye mie nimeweza kuifanya tangu nimezaliwa, siaonaka hii kitu. Tunawashukuru, tunajua mlikuwa wengi kutufata kwa hii saa, kwa mchana wa leo ama kwa saa ambao unatufata. Tunawashukuru sana na tunasema kwa siku ijayo.